Utajiri ama umaskini ni suala la kimtazamo.
Riches or poverty is the issue of perspective.
Ndio maana Mungu alipokuwa anawatoa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya ahadi,
That's why when God took people from Israel, from Egypt,
eneo la kwanza Mungu alilolifanya kwenye maisha yao,
the first area God did in their lives, He made to them a perspective where you are going to, how the country is.
aliwatengenezea mtazamo. Mnaenda wapi? Nchi hiyo ikoje? Angewaambia tu nendeni Kanani, lakini anawaambia ni nchi iliyojawa maziwa na asali
He will tell them, just go to Canaan. But he told them it's a land full of, the land full of milk, the land full of honey, and all the riches and the respect.
na utajiri na heshima. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanaenda wakisema, hey, tutafikaje huko tukakae?
So those guys were walking, saying, yeah, how are we going to be there?
Kuna watu yamkini ni neema ya kazi, neema ya utajiri mnayo, lakini mna mitazamo iliyokufa.
Some people have the grace of work, the grace of riches, but you have negative perspectives.
Yaani kila ukijiangalia unajiona katikati ya watoto ni mfu.
Wherever you look at yourself among the people, you see you are dead.
Huoni kama una mchango wowote katikati ya watu,
You don't feel you have any contribution
kwa sababu mtazamo wako uko namna hiyo.
because your perspective is just like that.
Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake
And the Bible says the way a person sees in his spirit,
ndivyo alivyo. Sisi hatuna shida, mbinguni utaenda.
we have no problem. You'll make heaven.
Lakini angalia usiache watoto wako wanadaiwa.
But be sure, don't let your children old.
Kwa sababu maandiko yanatuonyesha kulikuwa na mwana mmoja wa nabii.
The Bible is showing us that there was one son of a prophet.
Anampenda Mungu sana.
He loved God very much.
Lakini alipokufa watoto wake wakasema tunajua amekufa.
But when he died, the children, we know that that man is dead.
Ni kweli aliombea hata na mimi kichomi kikaisha.
Truly, he prayed for me and I was healed.
Lakini atulipe deni letu.
But he has to pay our debts.
Hatuna jamani, turehemu, alikuwa mtumishi wa Bwana.
You know, he was a servant of God.
Hamna. Sema tunataka deni.
Say, no, we want you to pay our debt.
Sisi hatuna jamani, tuhurumie, mimi nimekuwa mjane.
We don't have money.
Hamna.
I am a widow. What can I do?
Una watoto wawili hapo, tutawachukua tukawauze utumwani.
It's here. We'll take them to sell them into slavery.
Ndio nadhani nije nikufikishe nikuonyeshe swala la uchumi ni swala la kiroho.
And I won't take you to a place you know that issue of economy is spiritual.
Kuna mahali uchumi ukiingiliwa kiroho, historia ya mtu lazima ibadilike.
And there is a place where economy is intervened spiritually, life of someone must change.
Sasa wakamwambia yule mama, tunamchukua huyo mtoto.
They told the man that we are going to take your children.
Yule mama akaenda kulia kwa mtu wa Mungu.
That woman went to cry to the child of God and was asked, what do you have at home?
Alafu mtu wa Mungu anamuuliza nyumbani, una nini nyumbani kwako? Angalia yule mama anavyojibu.
You see the way it says?
Mtazamo wake unamuonyesha hana kitu.
The perspective showed her she had nothing.
Anasema sina kitu chochote.
She said, I had nothing except
Alafu isipokuwa tu una nini? Ni isipokuwa tu chupa.
what you have, except a bottle.
So umaskini zana ya kimtazamo.
So the issue of poverty is the issue of perspective.
Anasema isipokuwa tu chupa ya mafuta.
He said, except a bottle.
Akamwambia hiyo hiyo inafaa kuanzia muujiza.
He said, okay, we can start a miracle from that.
Kuna vitu ambavyo unavyo hivyo hivyo vinafaa Mungu kuanzia kubadilisha maisha yako.
There are things you have, God can use them to change your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Nasema Bwana ataanzia hapo hapo na maisha yako yatabadilika.
God will start from there and your life will be changed.